Kuna shida mingi zaidi. Kwa mara ya kwanza Wakenya hawajalipa, wafanyikazi hawajalipa mshahara mpaka tarehe 16, sio 17. Hiyo ni changamoto, lakini tunaweza kutoa hapa tuende tukatoka katika ile mtaro tuko nayo na tukapanda tuende juu, lakini mpaka tutumie mbinu zetu kama Wakenya, tuungane pamoja. Sisi tunasema tunataka tuone kama tumepita kwa hii daraja. Kuna njia mingi ambayo tunaweza kutumia. Kwa hiyo tunasema tunataka Wakenya wapendane. Leo nilimwambia Vaika hapa, sisi hapo katika kanisa tumekuja tu kutoka maombi yenu. Hawa viongozi tuko nayo hapa wote ni watu ambao wanataka amani. Hakuna mtu ambaye anataka kuona fujo katika taifa letu. Fujo inaharibu, na sisi ni maadui ya fujo. Wengine wanasema ati oh, sisi tunataka kufanya maandamano kuharibu mali ya watu. Hapana, maandamano sio uharibifu ya mali ya mtu yeyote. Maandamano kwa sababu wewe hujaridhika na yale ambayo yanaendelea, unatembea kwa njia ya amani. Tumesema wale ambao wanaleta fujo ni wale ambao wanakuja na ile vifaa vya gesi na maji kunyunyisha kwa watu na bunduki kupiga kwa watu. Hao ndio wanaleta uharibifu, sio sisi. Tumesema tunataka mazungumzo, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuzungumza, lakini wewe kuja na roho safi kwa mazungumzo, hapana na madharau. Kuleta madharau na wote dharaulika. Sisi tunatia waenda wazimu ambao tunataka kuona kama kuna umwagikaji wa damu katika taifa letu. Tuko na watoto, tuko na wamama, tuko na wazee. Tunataka Wakenya waelewane, lakini kama wamekataa ni shauri yao. Sisi tutafanya kila kitu kwa njia ya amani. Tuna hakika ya kwamba tukiungana pamoja kama Wakenya tutaweza, kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Mungu wa Kenya itawasaidia tusiwe sisi. Kwa hivyo hapa wale Wakristo ambao wako hapa tunasema muombe sisi kama wana Azimio, ili tuweze kuleta afueni, vile vile tuweze kuleta usawa wa Kenya, gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga, bei ya mahindi, bei ya mafuta, bei ya stima, kodi ya nyumba iweze kurudi chini, mshahara ipatikane.